E bwana, kutokea hapa uwanja wa Chamazi, klabu ya Young Africans kwa maana Yanga Princess wamechomoka na ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Alliance. Jambo zuri ni kwamba leo kuna marafiki wawili wote wamefunga, kwa maana ya Protasia Mbunda pamoja na Diana Mnali, beki wa kushoto na beki wa kulia. Nitaongea nao kujua namna gani wamejisikia siku ya leo kwa ushindi huu mnono, lakini vile vile kwa wao kuhusika moja kwa moja kwenye ushindi wa mchezo wa leo. Mambo? Mbona unashangaa nini?
Poa.
Kwanza hongera kwa ushindi kwa mchezo wa leo, lakini vile vile hongera kwa kufunga bao. Unajisikiaje siku ya leo?
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mchezo wa leo. Najua ilikuwa upande wetu na alitupangia iwe upande wetu, tuna kwa sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia mchezo umekuwa mzuri kwa upande wangu na upande wa timu nzima. Namshukuru Mungu kwa kuwa nimepata goli katika siku ya leo. Nimewakilisha vyema timu yangu pale ambapo nilikuwa nimefundishwa na walimu wangu mazoezini, nimetendea kazi. Kwa hiyo na kila sababu za kumshukuru Mungu na niko na furaha.
Goli la leo unatoa dedication kwa nani?
Mama yangu mzazi.
Hebu ongea na mama akusikie.
Mama yangu nakwambia nakupenda sana, najua unaniombea sana na leo tumeongea sana, tuna mengi tumeongea na nakuahidi nitaendelea kufanya vizuri na vizuri ili nizidi kukuwakilisha vyema.
Na bosa, goli lako la kwanza Yanga, unajisikiaje?
Jamani, najisikia vizuri, alhamdulillah, asante Mungu.
Hili ni goli lako la kwanza kwa Yanga. Dedication yako ni kwa nani?
Daima mbeleNyumaMwiko.
Nyuma.
Imeisha hiyo.
Yuko wapi? We, njoo hapa, njoo hapa kwanza. Unataka kwenda wapi? Leo umefunga na nafikiri umetoa na assist. Unajisikiaje? Mbona kama huna furaha wakati umeshinda leo?
Amna, nina furaha. Namshukuru Mungu tumeweza kufanya kile ambacho mwalimu anatuelekeza na tunakifanyia mazoezi kila siku.
Ilikuwa ni mechi ngumu kiasi gani?
Mechi ni ngumu kwa sababu hatuwezi kuandaleti mpinzani. Kwa hiyo tumekuja tumewaheshimu Alliance na juhudi zetu, kila mchezaji tumeweza kupata matokeo.
Goli lako la leo dedication kwa nani? Mwenzio Diana yuko wapi? I mean,
Diva! Diva jamani.
hey, kufunga goli moja tayari ndo anaenda kuongea na mashabiki. Diva. Yaani goli moja ndo tayari ushafika kwa mashabiki.
Aliniita kaka yangu.
Anaye alikuwa uwanjani?
Yes.
Kaka mzazi kweli?
Mtoto wa babangu mkubwa. Yes.
Ah, bila shaka leo familia imekuwa na furaha sana.
Sana na imani.
Leo nataka kujua mnapokuwa mkicheza pamoja, huyu kushoto huyu kulia, huwa ina maana gani kwenu nyie wote wawili?
Kwangu mimi ina maana kubwa sana nzuri kwa sababu sisi ni ukiangalia ni marafiki kwanza muda mrefu, alafu pia kama hivyo yeye anacheza kulia mimi nacheza kushoto. Binafsi na furaha sana kuona rafiki yangu ana perform upande wa kulia na mimi na perform upande wa kushoto. Kwa hiyo alafu wote tunacheza namba moja kasoro miguu tu. Mimi binafsi nina furaha sana.
Ah, una furaha sana.
Yes.
Wewe tajiri yangu, goli lako la leo unalipeleka kwa nani? Kwa nani? Kwa Palanti?
Hapana. Goli langu nalipeleka kwa familia yangu kwa sababu najua walikuwa wamekaa wananiangalia na walitegemea makubwa na imani zaidi ya hichi nilichokifanya, lakini sio haba. Mungu kanibariki, nimeweza kufunga goli na kuassist. Naamini familia yangu iko na furaha.
Lakini ndugu yangu wewe uko unapambana hapa na kina Protasia, kina Diana Mnali. Huwa nyakati kama hizi unapopata ushindi kama huu ukiwa kazini kwako, nyakati ambazo pengine ungekuwa uko holiday, huwa unapata taswira gani?
Kwanza bwana, mimi naheshimu sana hii kazi kwa sababu nikienda kwetu kule Moshi kule ambapo nitakiwa saizi niwepo, kama sina mpunga na kwa sina thamani yote. Kwa hiyo kwa sababu Yanga ndo ananiweka mjini, inabidi kwanza nifanye kazi ya watu.
Ushindi wa leo magoli 4, ushindi mnono kweli kweli dhidi ya Alliance. Kwanza nataka kujua mambo matatu, una maana gani kwako na ulitarajia kupata ushindi mkubwa namna hii, na dedication ya ushindi unaopeleka kwa nani?
Kwanza leo nimefurahi kwa sababu tumeshinda kwa goli 4 na tuna misimu karibia mitatu hatujafanya hiki ambacho tumekifanya leo, kushinda mechi tatu mfululizo za kwanza kwenye ligi. Na last season tulicheza mechi 4, tuka draw 3, tukapoteza 1. Kwa hiyo this time tunacheza mechi 3, tuna pointi 9. Kwa hiyo tuna pointi 9, tumefunga magoli 10. Kwa hiyo ni improvement sana kubwa kwa timu na kwetu sisi pia technical bench. Lakini ushindi wa leo ni dedication kwa mwanangu Beatrice, Kwa sababu ni birthday yake. Nimwambie tu kwamba mimi mama yake nampenda sana na yeye anajua. Mungu amjalie kila lenye heri na ampe umri mrefu kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atakavyompendeza. Nimpongeze pia kwa kutimiza miaka kadhaa. Naamini yeye ni mtoto mzuri na atakuwa kwenye makuzi mazuri kwa sababu pia mama yake ambaye ni Lolita anampenda sana na naamini atamlea katika malezi yaliyokuwa bora.
Bwana, mchezo unaokuja dhidi ya Geita tutarajie nini? Maandalizi yako kiujumla?
Maandalizi bado yanaendelea kwa sababu mimi natamani kuona timu yangu inacheza vizuri na kupata matokeo ya ushindi, kwa sababu kucheza vizuri sasa hivi imeshakuwa kama ni sehemu yetu sisi kama Yanga Princess, kwa sababu tuko katika ujenzi wa timu yetu na ni project ambayo tumeianza last season. Nafikiri kila mtu anaona maendeleo, kwa sababu hatuwezi kusema tu timu itakuwa bora overnight. Lazima tukae chini tutengeneze timu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri na tunapata burudani. Kwa hiyo mechi ya Geita ni mechi ambayo tunaitazama kwa umakini mkubwa na maandalizi mazuri na makubwa, kwa sababu tunasahau kilichotokea leo, kwa sababu sisi ndio wahitaji zaidi kwenye huo mchezo na tunahitaji kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu unaona progress ya timu imetoka kushinda goli 3-3, afu leo tumeshinda goli 4. Kwa hiyo tunatamani kuendelea kuongeza dozi ili angalau yeyote ambaye atasikia kwamba anataka kucheza na Yanga Princess ajue kwamba kutakuwepo kuna mechi ya kweli. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunajiandaa. Tunaamini kwamba katika ule ujenzi wa timu yetu maendeleo ni mazuri, na nafikiri soon kila mtu ataweza kuiona ile timu ambayo watu wengi wanatarajia kuiona.
Katika maboresho timu yako tukiwa tunamaliza, unadhani dirisha dogo hili kutakuwa na maongezeko mengine baada ya Asha pamoja na Mainako? Tutarajie tena maboresho kidogo?
Maboresho yatakuwepo kwa sababu nafasi bado ipo, hatuna hata wachezaji 25 kwenye timu. Kwa hiyo maboresho yapo na tunafanya umakini mkubwa sana katika uchaguzi wa wachezaji kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Nafikiri mimi sitajali mchezaji anatokea wapi au alicheza wapi, lakini cha muhimu ni kuona anaweza kuongeza kitu kwenye timu yangu, kwa sababu mimi ndio kocha wa hii timu, najua ni mchezaji gani, wa mchezaji wa aina gani ambaye mimi namhitaji. Kwa hiyo akishavaa jezi ya kijani utamuona ni mchezaji tofauti, kwa sababu amekuja kwenye timu inayovaa rangi ya kijani. Kwa hiyo watu wasio na wasiwasi, tutakuwa na maingizo mapya yasiyopungua mawili mpaka matatu kuhakikisha kwamba tunaboresha timu yetu. Hatutaki tena kurudi nyuma, kwa sababu huko nyuma tumeshateseka sana, tulikuwa hatuchezi vizuri sana, tupate matokeo ya ushindi. Timu ilikuwa ups and down, wakati mwingine inakuja inakataa, inakuja inakataa. Kwa hiyo hatutamani kurudi nyuma. Umeona namna ambavyo tumetoka kwenye mechi ya Tausi tumeweza kuruhusu goli 2. Hatujafanya hivyo hata last season kwenye mchezo mmoja kuruhusu goli 2. Kwa hiyo tumerudi hapa leo tukiwa tuna hasira ya kufanya kile ambacho tulikikosea kwenye mechi ya Tausi na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, tutapata matokeo ya ushindi. Naamini watu wote ambao wamekuja hapa leo Chamazi wamepata burudani na timu imeweza kushinda. Kwa hiyo watu wawe na subira, watuunge mkono, tuamini kwamba hatuwezi kwenda peke yetu. Nafikiri tuna uongozi bora, tuna mashabiki bora pia, na sisi technical bench pamoja na wachezaji. Tukienda kwa pamoja tunaweza kufanikiwa na kufika kule ambapo tunatarajia kufika.
Kocha, nikutakia kila la heri na maandalizi yako na pongezi kwa ushindi wa mchezo wa leo. Huyu ni kocha Edna Mourinho ambaye nimekubaliana naye kwamba siku ya tarehe 25 tutakuwa pale Rombo Kilimanjaro, tutakuwa tunakula ndafu kuelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Nikutakia wakati mwema.